Gani mpenzi mtazamaji wa DSS TV, karibu tena katika kipindi chetu na katika vipindi vyetu mwendelezo wake bado tunaendelea. Kipindi ni Je, Umefikaje Fikaje? Kipindi hiki kiko kwa ajili ya kukuelimisha wewe ambaye unatutazama sasa, lakini kuhakikisha kuwa unakuwa ni mtu ambaye ni jasiri na ni mtu ambaye unafahamu historia za watu wengi walikotoka na mpaka sasa walipofikia, na itakupa fursa ya wewe mtazamaji kujifunza vitu vingi na kuwa ni mtu ambaye hutakiwi kukata tamaa, kwani nafahamu ni mambo mengi kweli kweli ambayo yanakuwa yanatuvunja moyo, lakini katika kipindi hiki tutakufundisha na mgeni ambaye tunakuwa naye studio atakufundisha na kukupa historia yake. Utajua kwa nini yeye amefika hapa, huenda ni kwa sababu hakukata tamaa. Karibu baba.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii ili niweze kujieleza na kujua historia yangu ya kwamba mimi ni nani. Kwa majina naitwa Raphael Youngson Sichinga, niko hapa Tunduma.
Okay. Tunafahamu kwamba lazima unakuwa umetokea kwenye familia fulani.
Yeah, ndio.
Tusimulie kwa uchache toka ulipozaliwa, ni mtoto wangapi kwa mama, lakini mtoto wangapi kwa baba, na familia yenu umekuwaje katika makuzi yako mpaka leo hapa ulipofikia?
Ya, nashukuru mimi kwa kuzaliwa kwangu nilizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi ule wa 5 mwaka wa 70, 1970, na ni kwa baba yangu ambaye ni Jackson Sichinga na mama yangu Pearlis Mwamlima ambao ni wazazi wangu walionizaa.
Mm-hmm. Okay.
Wakati huo walikuwa tu ni watu ambao wapo tu wakiwa wanakaa huko kijijini, na kijijini vijiji vya Mbozi.
Mm-hmm. Okay. Aha.
Ukienda Mbozi kuna sehemu inaitwa Rwanda.
Rwanda.
Pale ndio nimezaliwa.
Hapa barabarani hapa.
Hapa Rwanda tu hapa.
Rami kabisa hapa.
Lami tu kabisa, na nyumba yetu ilikuwa ni jirani tu na barabara.
Kwa
Yaani ukiteremka tu stendi hapa hapa tu jirani.
Okay.
Ndio hapo nimezaliwa.
Okay. Shule ya msingi ulisoma wapi?
Shule ya msingi baada ya kuzaliwa mwaka 78 hii tukawa wakawa wamehama kuhamia hapa Tunduma.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baada ya kuhamia hapa Tunduma huo mwaka 79 nikaanza shule ya msingi Tunduma.
Okay.
Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi Tunduma pale kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba mwaka 79 mpaka 85.
Mm-hmm.
Yeah.
Na kwa sasa wewe ni mchungaji.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ulipita hapo kwenye ujana, hapo katikati ambapo huenda hata sasa mimi nipo, lakini na yule anayetutazama naye yuko hapo.
Yeah. Yeah.
Hapa kwenye ujana wanasema ujana maji ya moto. Wewe hapa kwenye maji ya moto ulipitaje?
Ni kweli. Kwa kweli katika ujana kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo zinazosumbua vijana, na hata kuvuka eneo la ujana pana kazi. Lakini kilichonisaidia niliamua kumpokea Yesu wakati huo.
Aha, kwa maana uliokoka sasa.
Na maana tangu wakati huo nilikuwa nimeshaokoka. Yaani Mungu alinijalia tangu darasa la kwanza hilo la pili nilikuwa tayari nimeshaokoka na mpenda Yesu. Kwa hivyo hiyo ilinisaidia sana, hata nikiwa shuleni nilikuwa najulikana hivyo kwamba ni mtu ambaye ameokoka. Kwa hivyo pamoja na changamoto zikiwa za ujana ziliweza kupita kirahisi, kwa sababu Biblia inasema katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nilipata maarifa hayo. Kwa hiyo ujana haikunisumbua sana kuweza kuvuka kipindi cha ujana pamoja na changamoto zake.
Mm-hmm.
Niliweza kuvuka kirahisi sana.
Wengine wanabeza, wanasema ukiokoka mapema kuna vitu vingi ambavyo utaviacha hapo. Kama vijana tunakuwa tuna mambo mengi. Pengine ambaye anakutazama sasa kwamba ni kitu kipi ambacho wewe unaona unamwambia kwamba faida ya kuokoka ukiwa na umri mdogo na mpaka sasa angepata hayo manufaa.
Ya, ukiokoka ukiwa na umri mdogo kuna manufaa mengi unayoyapata. Kwanza unakuwa na uhakika na maisha yako kwa sababu tayari una Mungu ambaye anakuongoza katika kila eneo. Na hata kama kuna shida yote iko mbele yako, Mungu huyo huyo anakuepusha, anakuongoza. Na pia manufaa mengine ni kwamba ukishakuwa na hali kama hiyo, ukiwa na Mungu namna hiyo, hakuna hasara yoyote unayoipata. Na kuna wengine huwa wanadhani kwamba ukiokoka kwa kijana, zile changamoto za ujana unaweza ukachanganyikiwa, labda usipoingia katika mambo ya anasa yale, labda kuna wakati akili yako itakuwa sio vizuri, hasa katika mambo ya uasherati. Vijana hasa swala la uasherati huwa linawasumbua. Wengine wanaona kama wasipofanya vitu hivyo kama mshamba vile, Au ni kama akili yako haitakuwa vizuri. Hiyo sio kweli, sio kweli.
Mhm. Mhm.
Ni kitu ambacho unaweza hakuna madhara yoyote. Na hata Biblia imesema unaweza ukaamua pia usioe katika maisha yako, pia inawezekana.
Mhm.
Unaweza ukaoa, ni ruksa, lakini kuoa kwenyewe lazima uoe katika mpango maalum wa kimungu.
Wokovu wa zamani ilikuwa sijui kama ilikuwa ni changamoto au ilikuwaje. Tunaona sasa tunabadilika na mazingira. Zamani ilikuwa kuna nguo zingine ambazo huwezi kuvaa kanisani.
Ni kweli.
Lakini kwa sasa tunaona tunavaa na mahubiri ya mavazi sasa yameisha. Kwa maana kwamba hakuna kitu ambacho sasa hivi mtu anaweza kusema vazi fulani ni la kanisani, vazi hili ni la hapa. Hii wewe kipindi hicho najua wakati huo wewe unaokoka mavazi yalikuwa yanahubiriwa sana.
Yeah, sana.
Lakini kwa sasa injili hii tumetoka kwenye ile injili tumekuja hapa. Kuna utofauti gani kwenye injili ya mavazi?
Tuseme kwa injili ya mavazi kwa kifupi tu kibibilia, mavazi haiwezi kumfanya mtu abadilike kulingana na mavazi anayovaa.
Mm. Mm-hmm.
Yaani yale mavazi hayabadilishi chochote cha kiroho kwake.
Okay.
Isipokuwa Biblia inachozungumza pale cha zaidi ni kwamba mtu uvae mavazi ya kustiri.
Mm-hmm.
Kama kijana, kama mtoto wa kike, mtoto wa kiume, usivae yale mavazi ya kuonyesha maumbile. Kwa sababu najua sasa upande wa vijana, mwili wa mwanamke hautakiwi, kuna maeneo hayatakiwi kuonekana.
Mm-hmm.
Kwa mfano maeneo kama miguu ya sehemu hizi ni sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana kwa sababu zinaleta vishawishi na kuweza kuna. Sasa ni vizuri uvae nguo ya kustiri bila kujali ni nguo ya namna gani, lakini iwe inastiri na iwe na heshima pia.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo mahubiri leo tunachosisitiza ni kwamba vaa mavazi ya kustiri.
Mm-hmm.
Lakini maana mtu mwingine anaweza kavaa mavazi ya kustiri lakini ndani ya moyo wake akawa ovyo, bado haisaidii.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kinachobadilisha ni neno la Mungu. Neno la Mungu likishambadilisha mtu atajua ampasayo kufanya.
Mm-hmm.
Kwa sababu kuna mavazi mengine ukivaa ukitembea mtaani wanakushangaa.
Mm-hmm.
Na kuna mavazi mengine ukivaa hakuna atakaye kugeuka na kunani. Kwa hiyo kama mcha Mungu, vaa mavazi yale ambayo unajua kabisa kwamba haya hakuna mtu atakayenishangaa na yanastiri mwili wangu, hali kama hiyo.
Kwa wakati huo kulikuwa kuna changamoto nyingi. Ilikuwa mtu kama ameokoka anasema mimi ni kanisani tu siwezi kufanya kazi. Wewe nimekuona sehemu nyingi sana unafanya kazi. Ni kwa maana hiyo nimekuona sana kwenye ufundi.
Yeah.
Hii idea sasa kusema utakuwa ni mtu ambaye umeokoka lakini pia utafanya kazi tofauti na wengine, kwa sababu naamini kwa wakati huo kuna watu pia walikuwa unawaona kanisani wanakaa bila kazi na wanaamini kwamba mimi nikiokoka basi nimeshaokoka bana, kazi hizi zitanitoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwako wewe hili likoje?
Na kwa kweli Biblia yenyewe inazungumza waziwazi kwamba mkono wa mtu mlegevu au mtu mlegevu au mtu anayependa usingizi, kulala, hafanyi kazi, atapatwa na umaskini wa kumtosha.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo swala la kufanya kazi ni swala la kimsingi, ya kwamba kufanya kazi kwanza, hata Mungu mwenyewe anafanya kazi.
Mhm. Mhm.
Ukisoma ile Yohana sura ya 5, Bwana Yesu anasema Baba yangu anafanya kazi hata sasa na mimi ninafanya kazi. Kwa hiyo utagundua kwamba kufanya kazi sio laana. Ndio maana kwenye Biblia wakati Mungu amemuumba Adamu, alimweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Kwa hiyo kulima sio laana kama wengine wanavyodhani. Wanafikiri kulima ni kama kazi ya laana.
Mhm.
Hapana, sio laana, ni Mungu alikuwa ameandaa hivyo kwamba watu wafanye kazi. Na usipofanya kazi ni rahisi sana kutenda dhambi, kwa sababu utakosa pesa.
Mhm.
Unaweza ukawa tapeli, unaweza ukawa ukadanganya, unaweza, kwa sababu kama njaa inakuuma unaweza ukafanya chochote.
Mhm.
Una mahitaji, kwa sababu mahitaji hayasemi umeokoka, njaa haisemi kwamba umeokoka au hujaokoka, inauma.
Tuzungumze jambo jingine. Kwa sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa maana kwamba ni mchungaji. Hili wazo la kuwa mchungaji lilikujaje kujaje kwa wakati huo? Kwa sababu nilikuona ukiwa kwa mchungaji Sichembe ambaye ni daktari kwa sasa, lakini kwa sasa umesimama mwenyewe.
Yeah.
Idea hii ya uchungaji ilikujaje?
Kwanza kwa kama nilivyozungumza wakati yule mzee wangu baba yangu wa kiroho Mchungaji Sichembe anaanza kazi pale ya kanisa mwaka 79 kwa mara ya kwanza kanisa lile aliloanza nilikuwa naye pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tangu wakati ule nikawa niko pale, nikawa nafanya kazi mbalimbali za kikanisa.
Mhm.
Nikaingia hata katika mambo ya kwaya haya, mambo ya muziki.
Mhm.
Kwa hiyo ndio nilikuwa Nikaendelea na kazi hizo, na sikuwa na wazo la uchungaji kabisa, na sikupenda kwa hiyo kazi kwa sababu niliona wachungaji wanavyopata shida na nini na kadhalika.
Sawa.
Kwa hiyo sikupenda, lakini kumbe Mungu alikuwa ameandaa kitu hicho kwamba niweze kuingia katika hiyo kazi na kuweza kuifanya. Kwa hiyo baadaye nikiwa pale, nikiwa mchungaji pale, mchungaji mwenyewe akasema kuanzia leo wakati huu, akasema miaka kama 10 iliyopita, miaka kama 10, akasema utakuwa mchungaji wangu msaidizi.
Okay.
Akanichagua tu namna hiyo, basi na mimi nikaona siwezi kubishana kitu namna hiyo, kwa hiyo nikaingia katika hali hiyo. Kwa hiyo nimekwenda hivyo hiyo miaka hiyo mpaka nimeendelea mpaka kufikia mwaka jana mwishoni akaniambia akasema, sasa kwa sababu mwanangu umekuwa, ni vizuri na wewe uwe na kituo chako maalum cha kufanya kazi ya kanisa, kwa maana ya tawi, yani kwamba sasa na wewe uwe na mahali maalum ambapo unaanza kama mchungaji rasmi, ambapo utajitegemea wewe ndio utakuwa mchungaji pale.
Aha, kwa maana ya tawi sasa.
Kwa hiyo kanipa kibali hicho, na mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 6 ikawa ndio siku ambayo nilikuwa tunaagana pale kanisani, na akaniombea, akaniambia mwanangu, nenda kafanye kazi. Kwa hiyo nikawa na kwa sababu ni kazi ambayo niliona Mungu amefungua mlango namna hiyo, niliona siwezi kubishana, nikakubaliana kuingia katika hali hiyo ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mpaka saizi hii ni wiki kama ya 8 tangu nimeanza kanisa.
Wengine wanasema aliondoka kwa mzee kwa sababu labda anataka naye maslahi. Wengine wanasema ameondoka. Ni ili kanisa ambalo upo ni tawi lile lile au umeanzisha tu na wewe ni maono yako mengine tofauti na?
Na hili kanisa ambalo nimeanzisha, alinipa uhuru kwamba sasa anza maono yako. Kwa hiyo haya nimeanza ni maono yangu kabisa ya
Aha. Okay. Na kanisa linaitwaje?
L3. Ndio. Yaani ikiwa na maanisha least lost last, kwa maana kwamba linazungumzia kuhusu kuwafikia watu kwa Injili, watu wa mwisho.
L3.
Unajua kuna watu wanasahaulika na kuna watu waliopotea, watu wa mwisho kabisa, wale ambao unakuta hawahubiriwi Injili, yaani wameachwa katika jamii. Kwa hiyo hili kanisa lina mlengo wa kuwafikia watu hata wale wa chini kabisa, wa chini, watu waliosahaulika, watu waliopotea, watu wa chini ndio mlengo hasa wa hili kanisa.
Okay, wale wa chini kabisa. Okay.
Yeah.
Pengine umesema kwa hapo nyuma kuwa ulikuwa upendi kazi ya uchungaji, ukaona kwamba sasa mi uchungaji siwezi kufanya na changamoto. Kuna siku umewahi kufikiria kwamba hebu hizi changamoto zimekuwa ni kubwa sana, hebu ngoja tu niache hizi kazi za kufanya? Kuna siku kuna kitu chochote kimewahi kutokea kwenye hii huduma ukatamani tu uache, useme hebu ngoja kwanza niendelee na mambo yangu mengine?
Baada ya kuingia katika kazi ya utumishi, nilipoingia nijikuta inakuwa kama kuna kitu kinanichochea zaidi. Yaani nikajikuta kwa sababu unapofanya kazi ukiifanya kwa muda mrefu na kwa kupenda, kwa sababu hii kazi inahitaji ufanye kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa.
Okay.
Na pia ni kazi ambayo haitokani na ajira, kusema kama vile unaweza kutafuta ajira yoyote. Ni kazi ambayo inatokana na Mungu mwenyewe kwamba nakutuma kufanya kazi hii. Kwa hiyo hii kazi kwanza nilipokea kwa moyo bila kujali maslahi kwamba napewa nini ama sipewi nini, yaani hiyo sikuangalia maslahi. Kwa hiyo furaha yangu nilipata baada ya kuona watu wanaokoka, watu wanasikia neno la Mungu. Kwa hiyo hali ikanifanya nipende. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto hazilingani na ile faida nayoiona kwamba watu wanafaidika. Kwa hiyo sijaangalia mambo ya changamoto hayo, naangalia ile kazi kwamba inatia moyo. Na hata hivi nilivyoanza hivi, Mungu amenisaidia, watu wameokoka kiasi ambacho hata mimi nashangaa. Watu wanaokoka wapi? Kwa sababu hata nikiwa wakati natoka pale kwa mchungaji wangu nilimwambia kule huku sitaki kwamba watu wanifuate ama nichukue watu hapa kwamba tukaanzishe kanisa kule, haileti maana. Lakini nikasema nataka tukatafute watu waliopotea. Kwa sababu unajua huu mji una watu zaidi ya 200,000.
Watu wengine wapya kabisa.
Sasa watu 200,000 ukiangalia makanisani kuna watu kama hata 10,000 hawafiki. Yaani ukichukua makanisa yote sensa, watu hata 10,000 hawafiki. Waliookoka, yaani sidhani kama hata 10,000 kama wanafika.
Na Tunduma mbona kuna makanisa mengi sana?
Ni mengi, lakini unakuta kuna watu wengine 500, wengine 400, wengine 200, wengine 50, wengine 1,000. Nafikiri labda lililozidi labda kwa 1,500. Sijakuwa na uhakika sana. Sasa ukiangalia makanisa makubwa hayo labda yenye watu 1,500, La 2000 sina uhakika kama kuna kanisa kama hilo.
Mitume wa zamani inasadikika kuwa hawakusoma, lakini walifanya mambo mengi na makubwa kweli kweli.
Ndio.
Lakini kwa sasa tunasikia kuna Bible school. Hili likoje? Kwamba wale hawakusoma walifanya mambo makubwa zaidi, lakini nyinyi sasa hivi mnaenda kwenye Bible school. Hili likoje upande wenu?
Kazi ya Mungu inavyofanyika inatakiwa inafanyika kwa kujitoa. Mara nyingi ukifanya kazi ya Mungu ukiwa na mawazo mawili au ukiwa na mtazamo wa kupata maslahi au ukiwa na wazo la kupata, ukiwa na nia tofauti, matokeo hayatakuwa mazuri. Lakini ukiwa na nia ya kusema mimi nataka nimtumikie Mungu, watu wampate Mungu, tayari mambo makubwa kama yaliyofanyika kwa mitume yanaweza kafanyika leo. Yanaweza kafanyika.
Kwenye swala la elimu, wale wa zamani hawakusoma, nyinyi sasa hivi mnasoma na tunafahamu hiki kitu kinasemekana kuwa ni karama, yaani kwamba ni karama tu ya mtu anakuwa nayo.
So wale
Sasa hivi nyinyi mnaenda kusoma. Kuna wengine wanasema wanasoma sasa hivi kwa sababu ya kutaka tu maslahi. Lina ukweli wowote?
Labda hiyo haina ukweli. Labda niseme hivi kuhusu elimu, elimu ni kitu cha kimsingi, kwa maana kwamba hata wale Biblia inaposema kwamba walikuwa hawana elimu haimaanishi kwamba hawakusoma Biblia au masomo ya Biblia. Ilikuwa nazungumzia yale masomo haya ya nani haya ya elimu kama hizi za kidunia, labda science nini, ndio usomi unaozungumzwa pale kwamba hawakusoma, lakini haimaanishi kwamba walikuwa hawajui kusoma na kuandika.
Ya kawaida. Aha.
Yaani inamaanisha kwamba kwanza hata wale wanafunzi wa Yesu walikuwa, kila Myahudi yeyote ilikuwa lazima asome Torati, aifahamu Torati. Myahudi yeyote anafundishwa kutoka nyumbani kwa wazazi.
Aha, okay.
Kwa hiyo walikuwa na ufahamu huo. Sasa ule usomi unaozungumzwa ni kule kubobea kwenye yale masomo kwa undani zaidi. Hawakusoma. Lakini Yesu baada ya kujua kwamba watu hawajasoma, ilibidi akae nao miaka 3 akiwafundisha. Ile miaka aliyokaa Yesu duniani hapa alikaa akiwafundisha wanafunzi kabla ya kuwatuma kwenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba swala la kusoma Yesu mwenyewe pia alilitia maanani, lazima mtu, na ni hivi utumishi ama uchungaji haupatikani Bible school.
Aha, okay.
Haupatikani huko. Yaani kabla hujaenda Bible school ule uchungaji Mungu anakuwa ameshauweka ndani.
Okay.
Kwa hiyo kule Bible school ni kama tu kuboresha.
Kwamba sasa kuna vitu ambavyo
Uboreshwe yani. Uboreshwe, lakini ule uchungaji, maana uchungaji unatoka kwa Mungu mwenyewe. Huwezi kusema nimeenda Bible school basi mimi nimerudi kule ni mchungaji, hapana. Kwa sababu pia kule Bible school unaweza kaenda ukiwa mwinjilisti, ukiwa mtume, ukiwa nabii, ukiwa tu mtu wa kawaida, lakini unaweza ukasoma kupata maarifa ya Mungu na kumtumikia Mungu. Yeah.
Asante sana. Tuzungumze kwa maana ya familia sasa. Majukumu yako ya kifamilia na kazi ya Mungu.
Yeah.
Unatenganishaje? Kwa sababu nyumbani unahitajika, watoto wangetamani kukuona baba muda mwingi, lakini kuna muda ambao pia washirika wanakutaka kanisani. Huwa unatenganishaje muda wako?
Na ndio vitu tunavyosaidiwa Bible school hivyo kwamba unapokuwa Bible school unaambiwa weka muda wa huduma na weka muda wa nyumbani. Ukibezi upande wa nyumbani watoto watakusahau na pia watachukia hiyo huduma, kwa sababu itaonekana kama nani babu nakuwa mgeni nyumbani. Kwa hiyo tunapanga ratiba, kuna muda, kuna masaa ya kuwa na watoto. Hapo hatuongelei mambo ya huduma tena, wananiona kama baba, kwa sababu watoto hawaniiti baba mchungaji nyumbani, hawaniiti baba, wananiita baba. Kwa hiyo lazima niwe kama baba wa watu wengine wote. Kwa hiyo nikienda kule nyumbani naondoa kabisa mambo ya uchungaji.
Okay. Unakuwa ni baba.
Inakuwa ni baba. Baba amekuja, wao baba ndio hivi. Kwa hiyo na mimi nafanya mambo ya ubaba. Kwa hiyo kuna ratiba hii, saa ya kuwa na familia, saa ya kuwa na mke wangu, ni saa ya ibada, ni saa ya kuwahudumia waliookoka, ni saa ya kwenda kuhubiri.
Okay.
Kwa hiyo ninakuwa na ratiba, kalenda.
Kwamba sasa mimi nitapita huku wala.
Yeah.
Tumeona mnafanya mikutano mingi kama wachungaji.
Yeah.
Kwa Tunduma kuna chuo chochote cha Biblia ambacho kinafunguliwa kwa sasa? Maana naona huwa nawaona mnakusanyika mahali wachungaji tu mnaitana na wainjilisti. Kuna chuo mnataka kukianzisha au kimeshaanza?
Kuna chuo ambacho tulishaanza ambacho tunafundisha wachungaji mbalimbali wa madhehebu tofauti tofauti hapa.
Okay.
Ni chuo ambacho ni kama miaka 3 hivi na walishaanza, kilishaanza, kinaendelea mpaka saa hizi.
Okay.
Kwa hiyo hiki chuo kimekuja kwa urahisi kwamba chuo badala mchungaji kuondoka hapa kwenda kusoma miaka 3 huko, waliona kwamba hiyo itamsumbua mchungaji.
Kwamba tupate kitu ambacho wewe Roho Mtakatifu anakuongoza utupe leo studio.
Ya, ndio neno kuu ambalo ninaona linafaa ni lile neno ambalo tunaliona katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Anaposema ulimwengu anamaanisha sisi wanadamu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Na pia ukisoma Matendo sura ile ya 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alitupenda pamoja na dhambi zetu. Kwa hiyo haijalishi mtu ana dhambi za kiasi gani, hizo dhambi Mungu yuko tayari kuzisamehe. Kwa hiyo ningeshauri kwamba watu wakubali kupokea hii zawadi ya wokovu, kwa sababu wokovu unapatikana bure, huhitaji kutoa sadaka ili uokolewe, huhitaji kutoa sadaka ili usamehewe dhambi, ni bure, ni kuamini. Tukishaamini tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo hili ni neno la msingi sana ambalo Mungu alilifanya, pamoja na kwamba tulitenda dhambi kama wanadamu, lakini alionyesha upendo kumtoa mwana wake kwa hiari. Hakuna maombi ambayo yaliombwa kwamba Mungu tunaomba tuletee mwana, alimtoa kwa hiari ili tupate uzima wa milele. Kwa hiyo ningeshauri kwa watazamaji ya kwamba ni vizuri wachukue maamuzi ya kumpokea Yesu ili wapate uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele ndio jambo la maana kuliko fedha, kuliko umaarufu wa kidunia, wa utajiri, wanasiasa na kadhalika. Hivyo ni vitu vinapita na havina maana yoyote. Lakini maana vitakuwa na maana zaidi mtu akipata uzima wa milele akimwamini Yesu.
Asante sana.
Atakuwa na uhakika na uzima wa milele.
Tamani kufahamu mahali ambapo unahudumu na ni maeneo gani ili iwe rahisi kwa mtazamaji kufika maeneo hayo.
Ya, mahali ambapo ninahudumu sasa hivi ni pale unapokwenda kabla stendi ya ile stendi kuu ya Sumbawanga ile.
Okay.
Nyuma hapa kuna guest moja inaitwa Chambo. Chambo, alafu nyuma zaidi inaitwa Front View.
Yeah, Front View ndio.
Alafu sasa nyuma zaidi kuna Horizon. Sasa huku ni nyuma zaidi, lakini mahali nilipo ni kati ya Chambo na Front View hapo katikati.
Hapa katikati.
Utaona tu pale panaonekana.
Okay.
Kwa hiyo hapo mtu yeyote ukitaka kuniona, tukifanya mawasiliano unaweza ukafika pale, ama ibada unaweza ukahudhuria pale siku ya Jumapili ama Jumatano, Ijumaa mida ya saa 9 na Jumatano saa 9 vile vile, Jumapili tangu saa 3 tuko pale.
Okay.
Unaweza ukahudhuria pale. Na muda wa kibinafsi ukiwasiliana mimi kwa njia ya simu nitakwambia njoo muda fulani kwa ajili ya ushauri wa aina yoyote, wa kiroho na wa kimwili pia.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Ya, kwa hivyo ndugu zangu wote kwa ujumla wenu nawakaribisha sana sana, jisikieni huru kuniona. Nina vitu vingi sana na ninamshukuru Mungu amenisaidia. Nimepita vioni huko, nina mambo mengi mno. Nisingependa mambo nilionayo yafie kwangu kabla sijakwenda mbinguni, ama hivi vitu ningependa viwapate ndugu zangu. Kwa hiyo watu wote kwa ujumla wenu, wanafunzi, wafanyakazi, watu wa kujiajiri, watu wa aina zote, wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, wanasiasa, wafanyakazi wa umma, wote kwa ujumla, karibuni sana. Kuna vitu Mungu amenipa kwa ajili yenu. Na nyote nawakaribisha katika upendo wa Yesu Kristo.
Maana hii jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kumtoa mwana wa pekee ni nani aishe kufanya kitu cha namna hii? Ina maana Mungu alitupenda zaidi zaidi sana. Tunastahili kupokea pendo hili. Na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Wewe kama ni mchungaji, utaona namba ya simu itapita hapa ambayo ni ya kutupigia. Ungehitaji tufanye mazungumzo kama haya, ungetamani tupige story kama hizi, watu ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wapate kitu kutoka kwako. Katika kipindi hiki cha Je, Umefikaje Fikaje, tukiwa tunazungumza na wachungaji, tutakuwa tunatumia neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunafanya mambo yote haya, tunajiachia mbele ya kamera kwa sababu kuna mtu ambaye ametusababisha sisi. Kuna baba ambaye anatusababisha sisi atushindie katika haya ambayo tunayapitia. Usisahau kucomment na kushare na kulike na kusubscribe. Hapo chini utaona kuna kengele. Uta subscribe hilo neno lina alama nyekundu na subscribe, lakini kuna neno like hapa pembeni, lakini kuna kucomment, Kuna kakengele hapo pembeni usikasahau, kwani hako katakuwa kanakusaidia wewe upate habari zetu. Itakuletea turn notification. Ukiminya hiyo kengele itakuwa habari yoyote ambayo DSS Tanzania waki-upload itakuwa inakujia kwa urahisi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine.